Maombi. Mwambie mwenzako leo ni siku ya maombi na tunakutana hapa kwa ajili ya kuomba. Mwambie tunakutana hapa kwa ajili ya kuomba. Kwa hiyo usishangae shangae. Ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kuomba. Haleluya. Haleluya, haleluya. Amen. Na ambao wanatufuatia live na tumejiunga nao basi sawa. Sasa tuna prayer point ambayo tunatamani tuweze kuomba jioni ya leo. Na ombi letu la kwanza linatoka kwenye Zaburi 122:1. Zaburi 122:1. Maandiko yanasema hivi: nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Narudia tena. Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ombi letu la kwanza jioni ya leo, tunataka tuombe neema ya kuhudhuria ibada. Haleluya. Neema ya kuhudhuria ibada. Ngoja niwaambie kitu. Kuhudhuria ibada ni ushindi. Yaani ukiona umehudhuria ibada yote ile, ujue umeshinda. Sio wote ambao wana neema ya kuhudhuria ibada. Na ndio maana unakuta wengine ni Wakristo wa Jumapili tu. Utamwona Jumapili mpaka Jumapili, Jumapili mpaka Jumapili. Sasa wewe unayepata neema ya kuingia kwenye maombi, unapata neema ya kujifunza neno, unapata neema ya kuhudhuria ibada, ujue ni muujiza mkubwa sana. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini pia nashukuru kwa wale wote ambao walifika siku ya Jumatatu, tulikuwa na Power Monday Prayer. Haleluya. Saa 12:20 mpaka saa 1. Na Jumatatu hii tutaendelea kama kawaida. Haleluya. Watu walifika kwa wingi na tulipata muda wa kuomba. Na leo tunataka tupate neema ya kuhudhuria ibada. Neema ya kuhudhuria ibada. Na siku zote unapohudhuria ibada kuna vitu ambavyo huwa vinatendeka. Kuna vitu ambavyo huwa vinafanyika. Kwenye Matendo 2:42 maandiko yanasema hivi: nao wakadumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Maana yake ni nini? Walienda ibadani, walikaa, wakahudhuria ibada. Sasa adui anachokifanya siku zote, anakunyima neema ya kuhudhuria ibada. Anakunyima kabisa. Anakunyima kuhudhuria ibada. Na ndio maana kuna baadhi ya watu ambao hawafiki kwenye ibada si kwa sababu wako busy, kwa sababu wamefungwa. Kwa sababu wamefungwa. Si kwa sababu kuna dharura imejitokeza, kwa sababu wamefungwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Na unaweza ukamkuta yuko nyumbani, hana anachokifanya, ukimuuliza kwa nini hujaenda kwenye ibada, hana sababu ya kusema isipokuwa amefungwa, hajielewi. Na ndiyo maana tunataka jioni ya leo wale waliofungwa kutokuja kwenye ibada wapate neema ya kufunguliwa katika jina la Yesu. Nakumbuka siku moja nilikuwa na kipindi redioni, siku kadhaa tu zimepita. Mtu mmoja akaniandikia message akasema, mchungaji, hilo somo limenigusa sana. Mimi huwa najiandaa. Yaani anaamka asubuhi, siku ya Jumapili kwenda kwenye ibada, anajiandaa vizuri kabisa na anawaandaa watoto vizuri kabisa. Lakini muda ukifika wa kuchukua hatua kwamba niende ibadani, anashindwa. Anashindwa. Anasema inafika kipindi mpaka anabadilisha nguo alizokuwa amevaa za kwenda kwenye ibada. Anarudi katika hali ya kawaida yake, na baadaye ibada ikiisha ile saa 5, saa 6, saa 7, anajisikia kuumia ndani ya moyo wake kwamba kwa nini nimeshindwa kwenda kwenye ibada. Baadaye nikapata muda wa kuomba naye, Akaniandikia message akasema, sasa hivi napata msukumo hadi ibada za katikati nahudhuria. Anasema nilikuwa siwezi kwenda kuhudhuria ibada za katikati wala ibada za Jumapili, lakini kwa maombi haya yamenifungua, naenda kwenye ibada katikati na naenda kwenye ibada ya Jumapili. Unaona, mtu wa namna hiyo hajaenda kwenye ibada si kwa sababu ana jukumu la kufanya, isipokuwa adui amemfunga. Anajua kwamba siku ukienda kwenye ibada unapokea muujiza. Anajua kabisa kwamba siku ukienda kwenye ibada fulani kuna muujiza wako. Yeye anachokifanya anakuzuia usiende.
Kwa sababu najua ukienda kuna upenyo utapata. Ukienda utajifunza neno la Mungu, utaanza kulifanyia kazi. Kwa hiyo anakuzuia usiende ili ubaki pale pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Haya, naomba tusimame ili tunataka tupige hapa kwanza. Nimesema tumekuja kwenye maombi. Ijumaa ni siku ya maombi, sio siku ya kujifunza neno. Siku ya kujifunza neno ni Jumatano kwenye CGN, na siku ya Jumapili kuna Bible study, lakini pia kuna ibada. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru. Natamani tuombe, sawa eh? Natamani udhamirie jioni ya leo. Yawezekana wewe umeshashinda, lakini kuna mwingine hajashinda bado. Yawezekana wewe umeshaweza, kuna mwingine hajaweza bado. Kwa hiyo ni muda wa kung'ang'ana kuwatoa na wengine. Kama wewe unavyopata neema ya kuhudhuria kwenye ibada, na wengine wafunguliwe wapate shauku ya kuja kwenye ibada, wapate shauku ya kuhudhuria ibada. Sema Bwana Yesu, nimekuja mbele zako jioni ya leo kwenye maombi haya. Ulijua ya kwamba majira kama haya nitakuwepo mahali hapa kwa ajili ya kukuomba. Roho Mtakatifu, kama unavyosema ya kwamba hatujui kuomba vile ipasavyo, lakini wewe ni mwalimu wetu unayetufundisha namna ya kuomba. Ninapoanza Bwana maombi ya jioni ya leo, ombi langu la kwanza, naomba unisaidie nianze kwa ushindi na nimalize kwa ushindi. Ninakataa kukaa kimya, ninakataa kukaa kimya katika jina la Yesu. Roho ya uvivu na roho ya uvivu ninakataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Niwezeshe Roho Mtakatifu nianze maombi haya ya saa moja, nianze maombi haya na nimalize maombi haya bila kunyamaza katika jina la Yesu. Nipe maneno ya kuongea, nipe maneno ya kusema. Roho Mtakatifu, niwezeshe Bwana katika jina la Yesu. Ewe miguu yangu ninakutia nguvu, ewe miguu yangu ninakutia nguvu ili niweze kuomba sawa sawa na neno lako, sawa sawa na neno la Bwana katika jina la Yesu. Wewe kinywa na kutia nguvu katika jina la Yesu. Wewe mwili na kutia nguvu katika jina la Yesu. Leo nimedhamiria kuomba mbele za Bwana, nitapaza sauti, nitapaza sauti mbele za Bwana katika jina la Yesu. Roho ya uvivu, roho ya uvivu hauna nafasi ndani yangu, ndani yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ombi hili langu la kwanza nalisogeza mbele zako, nalisogeza mbele zako katika jina la Yesu. Ninaomba neema ya kuhudhuria kwenye ibada, ninaomba neema ya kuhudhuria kwenye ibada. Chochote kile ambacho kinanizuia nisihudhurie ibada katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mbinu ambazo adui anazitumia ili nisihudhurie ibada, kwa jina la Yesu Kristo ninaenda kinyume na hizo mbinu, naenda kinyume na hizo mbinu katika jina la Yesu. Chochote kile ambacho kinanizuia nisiweze kuhudhuria ibada katika jina la Yesu, ninakiondoa kwenye mfumo wa maisha yangu, ninakiondoa kwenye mfumo wa maisha yangu. Unaweza kuomba, unaweza kuomba hitaji, unaweza kupeleka mbele za Bwana. Dhamiria mbele za Bwana. Mungu akusaidie, Mungu akuwezeshe, Mungu akusaidie, Mungu akuwezeshe, Mungu akusaidie, Mungu akuwezeshe uweze kuhudhuria ibada, uweze kuhudhuria ibada, uwe ni mhudhuriaji mzuri wa ibada. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru jioni ya leo. Asante kwa kanisa lako, asante kwa watu hawa Bwana ambao wamekusanyika katika madhabahu yako. Wengine Bwana wanatusikiliza kwa njia ya mitandao ya kijamii, wengine wanatusikiliza katika jina la Yesu. Bwana Yesu wa mbinguni, ninakushukuru kwa neema yako, ninasema asante Bwana katika jina la Yesu. Asante Jehova Jire, ulisema ya kwamba saa inafika ambayo tutakuabudu wewe mbele ya nyumba yako, tutakuabudu wewe mbele ya nyumba yako, mbele ya madhabahu yako. Nasi Bwana jioni ya leo tumekusanyika hapa, tumekusanyika mbele zako. Wapo wengine ambao wenzetu bado wanazuiliwa, bado wanazuiliwa, bado wanazuiliwa kuhudhuria ibada, wanashindwa kuhudhuria ibada katika jina la Yesu. Yako mapepo ambayo yamewashikilia, zipo nguvu za giza zilizowashikilia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, jioni ya leo chochote kile ambacho kinatufanya Bwana, kinawafanya watu wako wasihudhurie ibada, ninakiondoa, ninakiondoa Katika jina la Yesu ninakiondoa katika jina la Yesu. Chochote kile ambacho kimesimama e Bwana ili kuzuia ibada, ili kuzuia ibada, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninakiondoa, ninakiondoa kila kizuizi ambacho kimesimama mbele yake, kimesimama mbele ya mama yule, ili asiweze kuhudhuria ibada, ili asipate msukumo kuja kwenye ibada, katika jina la Yesu. Kila pando ambalo adui amelipanda juu ya mama huyo, amelipanda juu ya kijana, amelipanda juu ya binti, ili asihudhurie ibada, hilo pando naling'oa, ninaling'oa jioni ya leo, ninaling'oa jioni ya leo. Ng'oka katika jina la Yesu, ng'oka katika jina la Yesu. Ninaenda kinyume na kila pando ambalo adui amelipanda, ambalo adui amelipanda, ambalo adui ameliweka, ili watu wako e Bwana wasije kuabudu wewe, ili watu wako e Bwana wasihudhurie ibada, wasihudhurie ibada, katika jina la Yesu. Ninaondoa kila uzito ambao adui ameupanda, uzito katika ufahamu, uzito katika mioyo, uzito katika matendo, katika jina la Yesu. Ninaondoa kila uzito ambao adui ameuachilia, ili watu wako e Bwana wasiweze kukusanyika, wasiweze kuja kwenye ibada, katika jina la Yesu. Naondoa huo uzito, ninaondoa uzito wa ibada, ninaondoa uzito wa ibada katika jina la Yesu. Naondoa uzito wa ibada katika jina la Yesu. Baba jifunue, Baba jidhihirishe, Baba onekana, Baba onekana, Baba jidhihirishe, onekana kwa watu wako, wale waliofungwa e Bwana wakafunguliwe jioni ya leo, waliofungwa na nguvu za giza wakafunguliwe jioni ya leo katika jina la Yesu. Waliofungwa juu ya ibada wakafunguliwe jioni ya leo. Ona Jehova Jire, miaka iliyopita alikuwa na juhudi ya kwenda kwenye ibada. Miaka kadhaa iliyopita alikuwa na juhudi ya kwenda kwenye ibada, lakini shauku imepotea. Adui amemuibia shauku, adui amemuibia shauku. Katika jina la Yesu narejesha shauku ya ibada, narejesha shauku ya ibada, narejesha shauku ya ibada katika jina la Yesu. Narejesha shauku ya ibada katika jina la Yesu. Chochote kile ambacho adui amekuibia kwenye ibada, amekuibia kwenye ibada, ninakirejesha sasa, ninakirejesha sasa katika jina la Yesu. Ninakirejesha sasa. Narejesha moyo wa ibada, narejesha moyo wa ibada, moyo wa kukusanyika kama neno lako linavyosema, tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi, tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watu wengine. Baba, tazama wapo watu ambao wameshindwa kukusanyika, wameshindwa kukusanyika. Onekana jioni ya leo, onekana jioni ya leo, wasaidie jioni ya leo, wasaidie jioni ya leo. Tunawafungua jioni ya leo wale wote ambao Bwana wanashindwa kuhudhuria ibada, wale walioshikwa ili wasihudhurie ibada, katika jina la Yesu, katika Rabo shatarabasika rebo shende rebasika, kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, unaachia ibada yetu, unaachia ibada yetu, unaachia ibada yetu, unaachia ibada yetu katika jina la Yesu, unaachia ibada yetu katika jina la Yesu. Onekana Jehova, onekana mfalme wa amani, onekana Jehova Jire katika jina la Yesu. Ninakuita jioni ya leo, wafungue watu wako, wafungue watu wako, wafungue watu wako. Wapo watu ambao Bwana ndani ya mioyo yao wanatamani kuhudhuria ibada, wanatamani kufika nyumbani mwako, lakini viko vizuizi ambavyo adui anaviinua, ambavyo adui amevipanda ili wasiweze kuhudhuria. Katika jina la Yesu, hivyo vizuizi vinaondoka leo, hivyo vizuizi vinakuachia leo, hivyo vizuizi vinakuachia leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Onekana Jehova, onekana Jehova, onekana Jehova, onekana Jehova, onekana juu ya kanisa, onekana juu ya watu wako. Wengine Bwana wanatoka mbali, lakini kuna kizuizi cha fedha, kuna kizuizi cha fedha. Achilia milango ya fedha, achilia milango ya fedha ili wapate nauli. E Bwana, achilia milango ya fedha, achilia milango ya fedha katika jina la Yesu. Achilia milango ya usafiri katika jina la Yesu. Achilia milango ya usafiri katika jina la Yesu. Tengeneza njia Bwana, tengeneza njia Bwana, tengeneza njia Bwana, tengeneza njia Bwana. Mioyo yao e Bwana iko tayari kukuabudu, iko tayari kukutumikia, lakini kipo kizuizi cha fedha, kipo kizuizi cha nauli, kipo Kizuizi cha usafiri, onekana mfalme wa amani, onekana Baba wa mbinguni, onekana Jehova Jire. Achilia Bwana, achilia baraka zako, achilia neema yako, achilia baraka zako, ili wapate fedha ya Bwana, ili wapate usafiri ya Bwana, wakuja kukuabudu wewe, ili wapate usafiri ya Bwana. Fungua milango hiyo Bwana, fungua milango hiyo Bwana, fungua milango hiyo Bwana. Inawezekana Jehova, inawezekana ya Bwana, maana ndani ya mioyo yao wamedhamiria kuja kwenye ibada, wamedhamiria kuja kuabudu, lakini kizuizi ni uchumi, lakini kizuizi ni fedha. Achilia mlango ya Bwana, achilia mlango wa fedha, achilia mlango wa fedha. Hicho kizuizi cha uchumi ukakiondoe Bwana, ukakiondoe Bwana, katika jina la Yesu. Yehova unayefanya, Jehova unayetenda, ukajifunue Bwana, ukajidhihirishe Bwana. Wengine ni wafanya biashara, ukawabariki zaidi, ili wanapokuja nyumbani mwako waje wakiwa ni watosherefu, ukawabariki zaidi ya Bwana, katika jina la Yesu, ili muda wa ibada ukifika wao wameshapata riziki, ili muda wa ibada ukifika wao wameshapata riziki. Wao fungua milango ya Bwana, fungua njia ya Bwana, fungua milango ya Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wafungulie siku ya Jumatatu, wafungulie siku ya Jumanne, ili Jumatano waje kwenye ibada, ili waje kwenye ibada ya Bwana. Wafungulie Alhamisi, ili Ijumaa pia waje jioni. Onekana mfalme wa amani, onekana Jehova Jire. Kama ni kizuizi cha fedha, Baba jifunue na kujidhihirisha. Hatuwezi kuacha kuabudu wewe kwa sababu ya kizuizi cha fedha. Oh, fungua milango ya Bwana, fungua njia ya Bwana, fungua milango ya Bwana, fungua njia ya Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tuwezeshe jioni ya leo, liwezeshe kanisa lako liweze kupenda ibada, wawezeshe wamama waweze kupenda ibada, wawezeshe vijana waweze kupenda ibada, wawezeshe wababa waweze kupenda ibada, wawezeshe watoto wetu waweze kupenda ibada, waweze kupenda ibada, waweze kupenda ibada, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila muda ambao Bwana tumekubaliana kukutana, achilia wepesi Bwana, achilia wepesi Bwana. Yule adui ambaye anaenda kuzungumza nao, yule adui ambaye anaenda kusema nao, ili wasije kwenye ibada, ili wasije kwenye ibada, katika jina la Yesu. Hizo sauti ambazo adui anakusemesha, hizo sauti ambazo adui anakusemesha, naenda kinyume nazo, ninaenda kinyume nazo katika jina la Yesu. Hizo sauti ambazo zinakuja kwenye masikio yako, hizo sauti ambazo zinakukatisha tamaa, zinakukatisha tamaa juu ya kumwabudu Bwana, zinakukatisha tamaa juu ya kuja kwenye ibada, ninazikataa jioni ya leo, ninazikataa jioni ya leo. Rabashanda rabasika reboshete rebasika reboshande rebasika. Kazana bana, kazana kijana, kazana juu ya ibada yako. Ibada ni ya muhimu sana, ibada ni ya muhimu sana, ibada ni ya muhimu sana. Kazana, kazana, dhamiria, itafuta kwenye ulimwengu wa roho, itafuta kwenye ulimwengu wa roho, itafuta kwenye ulimwengu wa roho, itafuta kwenye ulimwengu wa roho. Ongeza shauku ya ibada, mwambie Bwana kuongezea shauku ya ibada, akuongezea shauku ya ibada. Unapokuja kwenye ibada ili uweze kupokea, unapokuja kwenye ibada ili uweze kukutana na Bwana, unapokuja kwenye ibada ili umsikie Bwana. Baba, katika jina la Yesu, watoto wako Bwana, tunapokusanyika katika madhabahu yako, unapoliachilia neno, unapoliachilia neno, likawe msaada kwenye maisha yetu, likatusaidie, likatuwezeshe katika jina la Yesu. Tuumbie moyo wa ibada ya Bwana, tuumbie moyo wa ibada ya Bwana, tuumbie moyo wa ibada ya Bwana, tuumbie moyo wa ibada ya Bwana. Tengeneza moyo wa ibada, tengeneza moyo wa ibada. Achilia Bwana shauku ya ibada, achilia shauku ya ibada, achilia shauku ya ibada ya Bwana katika jina la Yesu. Achilia shauku ya ibada, achilia shauku ya ibada katika jina la Yesu. Wewe adui ambaye umeiba ibada za watu, wewe adui Ambaye umeiba ibada za watu, leo jioni ya leo unaachia, hii jioni ya leo unaachia, unaachia ibada zetu, unaachia maombi yetu, unaachia ibada zetu, unaachia ibada zetu katika jina la Yesu. Wewe adui ambaye umeshikilia ibada, umeshikilia watu wasije kwenye ibada, umewashikilia wasije kwenye ibada, jioni ya leo unawatapika, jioni ya leo unawaachilia, jioni ya leo unawatapika katika jina la Yesu. Wale uliowafunga ili wasije kwenye ibada, jioni ya leo tunawafungua, tunawafungua jioni ya leo, tunawafungua jioni ya leo, tunawafungua jioni ya leo katika jina la Yesu. Leo wanafunguliwa, leo wanafunguliwa, leo wanafunguliwa, leo wanafunguliwa. Wale ambao wanakaa nyumbani ule muda wa ibada, wale ambao hawapati hamu ya kuja kanisani, leo wanafunguliwa katika jina la Yesu. Ninazungumza nao popote pale walipo, ninasema nao popote pale walipo, ninazungumza nao. Ninalituma neno jioni ya leo, nalituma neno jioni ya leo, ninalituma neno jioni ya leo. Hivyo vifungo ambavyo adui amewafunga, ninavifungua kwa jina la Yesu, ninavifungua kwa jina la Yesu, ninavifungua jioni ya leo, ninavifungua jioni ya leo, navifungua kwa damu ya Yesu, navifungua kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Ninawaita kwa majina yao, ninawaita kwa majina yao, ninawaita kwa jinsia zao, ninawaita kwa umri wao. Njoo kwenye ibada, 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 njoo kwenye ibada. Natuma huu mwaliko ndani ya mioyo yao, natuma huu mwaliko jioni ya leo, jioni ya leo natuma mwaliko, natuma mwaliko wa ibada, natuma mwaliko wa ibada ndani ya mioyo yao, natuma mwaliko wa ibada ndani ya mioyo yao. E Bwana, wengine hatujaona siku kadhaa, wengine hatujaona siku kadhaa, katika jina la Yesu ninawaita kwa majina yao, ninawaita kutoka mashariki, nawaita kutoka magharibi, nawaita kutoka kaskazini, nawaita kutoka kusini. Njoo kwenye ibada, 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 njoo kwenye ibada. Hilo shimo ambalo adui amekuchimbia ili usihudhurie ibada, hilo shimo ambalo adui amekuchimbia ili usije kwenye ibada, ninakutoa jioni ya leo, ninakutoa jioni ya leo. Hilo shimo linakuachia, hilo shimo linakuachia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Toka njoo kwenye ibada, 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 toka njoo kwenye ibada. Rebo shatarabasika, rebo shenderebasika, rabashatarabaketa, rebo shakatarabasika. Haijalishi ulifungwa kwa muda mrefu, haijalishi adui alikufunga kwa muda mrefu, leo ibada yako inaachiliwa, leo ibada yako inaachiliwa katika jina la Yesu. Wengine wanakuja kwenye ibada lakini hawana hamu na ibada, wanakuja kwenye ibada ili mradi tu wanakuja kwenye ibada kama hali ya mazoea, kama hali ya mazoea. Ninakataa kuzoea ibada, ninakataa kuzoea ibada katika jina la Yesu. Roho ya mazoea, roho ya kuzoea madhabahu, roho ya kuzoea nyumba ya Bwana ninaikataa jioni ya leo. Roho ya kuzoea madhabahu, roho ya kuzoea nyumba ya Bwana ninaikataa, ninaikataa, ninaikataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yeyote yule Bwana ambaye ataingia ndani ya hekalu lako akakusikiliza wewe, natamka utulivu wa ibada, natamka utulivu wa ibada, natamka usikivu wa ibada katika jina la Yesu, natamka utulivu wa ibada katika jina la Yesu. Ninakataa vikao, vikao ndani ya fahamu, vikao ndani ya fahamu, ule wakati wa ibada, vile vikao ambavyo adui anaviachilia wakati wa ibada, vile vikao ambavyo adui anavileta wakati wa ibada, yale maneno anayo adui ambaye adui anayaleta wakati wa ibada, anakusikilizisha ili usimsikie Bwana, ili akuchanganye, usiweze kuelewa, usiweze kuelewa neno. Wakati mwingine neno linahubiriwa lakini uelewi kinachoendelea. Wakati mwingine neno linasemwa lakini hujui kinachoendelea. Katika jina la Yesu, hivyo vikao na visambaratisha, ninaviondoa na kuvipindua, ninavipindua ndani ya ufahamu wako, navipindua ndani ya moyo wako. Ibada ambazo zinaendelea kinyume na mapenzi ya Bwana, ibada ambazo huwa zinaendelea ndani ya Ufahamu wako, ibada zingine ambazo huwa zinaendelea ndani ya moyo wako kinyume na mapenzi ya Bwana, katika jina la Yesu, hebu kataa hivyo vikao, hebu kataa hivyo vikao, hebu kataa hivyo vikao. Ule wakati wa ibada unawaza mawazo mengine, ule wakati wa ibada unakosa utulivu, ile wakati wa ibada unakosa utulivu, unawaza huku na kule, unawaza kule na kule. Adui anakuchukua anakupeleka nyumbani, adui anakuchukua anakupeleka sehemu nyingine ili usiweze kuelewa. Hiyo hali ikatae, hiyo hali ikatae, hiyo hali ikatae, hiyo hali ikatae. Huwezi kuendelea, huwezi kuvuka, huwezi kumwona Bwana kama kuna vikao vingine ambavyo vinaendelea, ambavyo vinaendelea. Katika jina la Yesu ninakuijia Bwana, ninakuja na Bwana, ninakuijia Jehova, ninakuijia mfalme wa amani. Naomba utusaidie, lisaidie kanisa lako jioni ya leo, lisaidie kanisa lako kuondoa vile vikao ambavyo vinaendelea, kuondoa vile vikao ambavyo adui anavituma ili wasikusikilize wewe, ili wasikuelewe wewe. Hivyo vikao na viondoa, hivyo vikao na viondoa, na viondoa ndani ya fahamu zao, na viondoa ndani ya mioyo yao. Toweka, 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 toweka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hivyo vikao na viondoa, hivyo vikao na viondoa, hivyo vikao na viondoa. Rabashata rabasika rebo shanda rabaseke rebo sheke tarabande ribo shanda rabasika rebo shete rabaseka rebo shanda rabasika, katika jina la Yesu. Hivyo vikao na viondoa, ninaviondoa, ninaviondoa jioni ya leo, ninaviondoa jioni ya leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Chochote kile ambacho kinakuijia kwenye ibada kinyume na mapenzi ya Bwana, kila dharura ambazo zinakujia wakati wa ibada, kila dharura ambazo zinakujia wakati wa ibada. Wakati mwingine adui anawaleta wageni ule wakati wa ibada, ule muda wa ibada anawaleta wageni ili usiende kwenye ibada. Katika jina la Yesu, hilo lango nalifunga, hilo lango nalifunga, hilo lango nalifunga katika jina la Yesu. Bwana onekana. Jesus. Oh, rabashanda rabasika. Kwa damu ya Yesu Kristo, sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ombi la kwanza. Ninapoenda ombi la pili, naomba unitie nguvu, naomba uniwezeshe kama ambavyo umeniwezesha kumaliza hitaji la kwanza, nipe nguvu tena za kuomba hitaji lingine. Ewe miguu, ninakutisha katika jina la Yesu. Ewe mwili, ninakutisha katika jina la Yesu. Ninakataa uchovu, ninakataa uchovu katika jina la Yesu. Ninakataa uchovu katika jina la Yesu. Niwezeshe Roho Mtakatifu, ninapoingia hitaji la pili, niingie kwa nguvu na nimalize kwa nguvu katika jina la Yesu. Hitaji letu la pili linatoka kwenye Zaburi 119 sura ya 119 na mstari wa 18. Maandiko yanasema, fungua macho yangu nione maajabu katika torati yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Fungua macho yangu nione maajabu katika torati yako. Unajua maana yake ni nini? Yaani ni kwamba Mungu afungue macho tuone maajabu katika neno. Torati ni neno la Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukawa unasoma neno la Mungu, lakini kama macho yako hayajafumbuliwa, unaweza ukasoma na usielewe. Unaweza ukasoma na lisikusaidie neno. Lakini unapolisoma neno na Roho wa Bwana akakufumbua macho, utaanza kuona maajabu kwenye neno la Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana mtunga Zaburi akasemaje, Mungu fungua macho yangu nione maajabu katika torati yako. Na jioni ya leo tunaenda kumwomba Bwana tufungue macho ili tuweze kuona maajabu katika neno lake. Bwana Yesu atusaidie sana, tuweze kuona maajabu katika neno. Kwa hiyo tunataka tuombe neema ya kusoma neno la Mungu. Neema ya kusoma neno la Mungu. Kuna baadhi ya watu wamekwama kwenye kusoma neno la Mungu. Inasikitisha sana kama unakuwa ni Mkristo ambaye toka uokoke haujawahi kumaliza Biblia. Inasikitisha sana. Mungu akupe neema ndani ya mwaka huu usome neno la Mungu, usome kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, ili uweze kuona maajabu ambayo yamo ndani ya neno la Mungu. Haleluya, haleluya. Sema Bwana Yesu, naomba unisaidie niweze kuona maajabu yaliyoko ndani ya neno lako. Nifumbue macho e Bwana, nifumbue macho e Bwana, niweze kuona maajabu ambayo yako kwenye neno lako. Hebu omba maombi hayo jioni ya leo. Kazana engo hiyo, kazana engo hiyo uweze kutoka. Na huwezi kutoka bila kukazana. Huwezi kutoka kizembe kizembe. Tunatoka kwa nguvu. Maandiko yanasema kwamba ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye nguvu. Hautekwi na walala hoi, hautekwi na watu ambao hawana nguvu. Unatekwa na watu wenye nguvu. Oh Holy Spirit, unaweza ukapaza sauti zaidi ya hapo. Unaweza ukaomba zaidi ya hapo. Unaweza ukaomba zaidi ya hapo. Unaweza ukaomba zaidi ya hapo. Mungu akupe neema. Mungu akuwezeshe. Mungu akuwezeshe. Mungu akuwezeshe. Endelea, tuendelee kuomba. Mungu akuwezeshe. Mungu akuwezeshe. Mungu akuwezeshe. Mungu akuwezeshe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ombi hili lingine tena. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunahitaji kuwezeshwa na wewe. Tunahitaji kuwezeshwa na wewe. Bila wewe hatuwezi kusoma neno. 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 Baba, katika jina la Yesu, tunakuja mbele zako jioni ya leo. Roho Mtakatifu, tunaomba kuwezeshwa na wewe. Mtunga Zaburi ya 119 akasema ya kwamba Bwana, fungua macho, fungua macho yangu niweze kuona maajabu ndani ya Torati, niweze kuona maajabu ndani ya neno. Baba, tunakuja mbele zako tena tukiwa na hitaji hili mikononi mwetu. Tunakuja mbele zako tena, tunahitaji Bwana macho yetu yafunguliwe. Tunaomba kufumbua macho yetu e Bwana, tusaidie macho yetu yaweze kuona, tusaidie macho yetu yaweze kuona. Kuna wakati tunasoma neno lako lakini hatuelewi e Bwana. Kuna wakati tunasoma neno lako hatupati mafunuo ambayo yamo kwenye neno, hatupati mafunuo ambayo yamo kwenye neno. Tunahitaji kufunuliwa na wewe, tunahitaji kufunuliwa na wewe, tunahitaji kufunuliwa na wewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Fumbua macho yetu e Bwana, fumbua macho ya kanisa hili, fumbua macho ya kanisa hili Bwana, ili watu waweze kusoma neno, watu waweze kufuatilia neno, watu waweze kusoma neno. Ndani ya neno kuna maajabu, ndani ya neno kuna uzima, ndani ya neno kuna faraja, ndani ya neno kuna upendo, ndani ya neno iko nguvu yako. Baba, tusaidie Jehova, hii neno ambayo umetuachia, Biblia ambayo umetuachia, tusaidie tuweze kusoma, tusaidie tuweze kupenda. Achilia moyo wa upendo, moyo wa kupenda neno, moyo wa kupenda neno, moyo wa kupenda neno. Achilia jioni ya leo, achilia jioni ya leo, achilia jioni ya leo. Uliwasaidia watu mbalimbali, ulitusaidia na sisi, hata wengine Bwana ambaye amedhamiria jioni ya leo, anayetaka hiyo neema ya kusoma neno, anayetaka hiyo neema ya kusoma neno, achilia hiyo neema jioni ya leo, achilia hiyo neema jioni ya leo. Tuongezee viwango vingine tena, ongeza viwango vingine Bwana, ongeza viwango vingine Bwana, ili tuweze kusoma neno. Ongeza viwango vingine, ongeza viwango vingine, ongeza shauku e Bwana, ongeza nia e Bwana, nia ndani ya mioyo yetu, nia ya kusoma neno, nia ya kusoma neno. Tusiwe ni watu ambao, tusiwe ni Wakristo ambao hatulisomi neno, tusiwe ni Wakristo ambao hatulijui neno, tusiwe ni Wakristo ambao hatujui neno. Tusaidie kulijua, tufundishe Jehova, tufundishe jioni ya leo, tufundishe jioni ya leo. Achilia neema Bwana ya kulisoma neno lako. Ndani ya neno lako e Bwana, tukilisoma neno lako kuna mahali tutaenda, tukilisoma neno lako kuna viwango tutaenda. Tusaidie Bwana, tusaidie kanisa lako, msaidie mama huyo, msaidie kijana huyo, mpe hatua nyingine, mpe hatua nyingine. Nimesikia shuhuda za watu e Bwana, nimesikia shuhuda za watu e Bwana, Ambao walikuwa hawezi kusoma, ambao walikuwa hawezi kusoma, lakini baada ya kuomba walipofunguliwa wakaanza kusoma neno, wakaanza kusoma neno, wakaanza kulifurahia neno, wakaanza kuliishi neno. Hata jioni ya leo Bwana, wale waliofungwa, wale waliofungwa, wale waliofungwa ili wasisome neno, leo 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 leo, hiyo kiu ya neno inaingia kwako, hiyo kiu ya neno inaingia kwako, hiyo kiu ya neno inaingia kwako, kiu ya kusoma neno, kiu ya kusoma neno. Kataa uvivu, kataa uvivu, kataa roho ya uvivu, kataa roho ya uvivu. Adui anachokifanya ni kuachilia uvivu. Adui anachokifanya ni kuachilia uvivu ili usisome neno. Adui anachokifanya anaachilia uvivu ili usisome neno, ili usisome neno. Na usiposoma neno huwezi kuona maajabu, huwezi kuona, huwezi kuona maajabu, huwezi kuona mafunuo. Ndani ya neno yamo mafunuo. Tunafunuliwa kwa neno, tunafunuliwa kwa neno, tunafunuliwa kwa neno, tunaishi kwa neno, tunaishi kwa neno, tunaishi kwa neno, tunatengeneza vitu kwa neno. Rabo shanda rabasika, rebo sheketa rabase, ribo shande rebakata, rebo sherebasika, rebo shande rebase, ribo shata rabase, rikanda rabasika, rebo sheketa raba, rebo sheketa rinda, rebo shande rebake, ribo shanda rabasika, rebo sheketa raba, rebo shande rebasika. Hilo neno e Bwana, hilo neno e Bwana, hilo neno e Bwana tunalitamani jioni ya leo. Tunayo kiu ya neno, tunayo kiu ya neno, tunayo kiu ya neno. Achilia kiu e Bwana, achilia kiu e Bwana, kiu ya kusikiliza neno, kiu ya kusoma neno, kiu ya kusoma neno. Fungua macho yangu, fungua macho yetu e Bwana, fungua macho yetu e Bwana, tufungue macho e Bwana katika neno, katika neno, katika neno, katika neno, katika neno, katika neno. Kila uvuli ambao adui ameuachilia, kila uvuli ambao adui ameuweka ili usisome neno, kila uvuli ambao adui ameuachilia ili usisome neno, huo uvuli unaondoka, huo uvuli unaondoka, huo uvuli unaondoka, huo uvuli unaondoka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Leo inawezekana, mwaka huu inawezekana, inawezekana ukamaliza Biblia, inawezekana ukasoma kuanzia mwanzo hadi Ufunuo, inawezekana, inawezekana, inawezekana ukaona maajabu, inawezekana ukaona mafunuo. Wewe ni kudhamiria, wewe dhamiria ndani ya moyo, wewe panga ndani ya moyo ya kwamba inawezekana. Hakuna cha kutuzuia, hakuna cha kutuzuia ili tusisome neno, hakuna cha kutuzuia ndani ya mwaka huu, ndani ya mwaka huu ninakataa vizuizi ambavyo adui anavileta ili nisisome neno, ili nisisome neno, ili nisisome neno, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila vizuizi ambavyo adui ameviweka njiani, kila vizuizi ambavyo adui ameviweka njiani ili nisisome neno, katika jina la Yesu, hivyo vizuizi na viondoa, na viondoa hivyo vizuizi, na viondoa hivyo vizuizi, na viondoa hivyo vizuizi ndani ya mwezi wa pili, ndani ya mwezi wa pili naondoa vizuizi vyote, naondoa vizuizi vyote ndani ya mwezi wa tatu, naondoa vizuizi vyote ndani ya mwezi wa nne, naondoa vizuizi vyote ndani ya mwezi wa tano, naondoa vizuizi vyote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila kizuizi ambacho adui amekiweka mbele yangu ili nisisome neno, ili nisielewe neno, katika jina la Yesu, hivyo vizuizi ninaviondoa njiani, ninaviondoa mbele yangu, ninaviondoa mbele yangu. Rebo shanda rabasika rakashata rabasika. Ukamwambia Yoshua kwenye Yoshua 1:8 ya kwamba kitabu hiki kisitoke kinywani mwako, ya kwamba kitabu hiki kisiondoke kinywani mwako. Naambie Bwana jioni ya leo, ili neno lako Bwana lisiondoke vinywani mwetu, lisiondoke vinywani mwetu, tukalitafakari usiku na mchana, tukaitafakari usiku na mchana. Rebo baba baba baba, reba baba baba baba, Reba baba baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, achilia kutafakari, achilia kutafakari. Watu wako Bwana wanaposoma neno wasiishie kusoma neno, wali tafakari neno, wali tafakari neno, wasiishie kuliangalia neno, wali tafakari neno usiku na mchana Bwana, wali tafakari neno. Rabababababa, rebababababa, rebababababa, walitafakari neno. Napanda mbegu ya kutafakari, napanda mbegu ya kutafakari ndani ya mioyo yao, napanda mbegu ya kutafakari ndani ya mioyo yao, mbegu ya kuchambua neno, mbegu ya kuelewa neno, wakaelewe neno Bwana. Wasaidie Roho Mtakatifu kulichambua neno, wasaidie Roho Mtakatifu kulichambua neno, wasaidie Roho Mtakatifu kulichambua neno. Rabababababa, rebababababa, rebababababa, walichambue neno Bwana, walichambue neno Bwana. Ninakataa uvivu, ninakataa uvivu wa kusoma neno, ninakataa uvivu wa kusoma neno, ninakataa uvivu wa kusoma neno, ninakataa uvivu wa kusoma neno. Rebo shataraba, rebo sheketara, rebo shandarabasi, rebo sheketara, rebo shakatara, rebo shandarebasika, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Fahamu zetu e Bwana, fahamu zetu e Bwana zikakuelekee wewe, mawazo yetu e Bwana yakakuelekee wewe. Tunapolisoma neno, tunapokaa e Bwana na kulisoma neno, tuweze kulielewa, tuweze kulitafakari, tuweze kulichambua. Tusaidie Roho Mtakatifu. Wakati mwingine tunakutana mistari ambayo hatuielewi, tunakutana mistari ambayo hatuijui. Tusaidie Bwana ili tuweze kuelewa, tusaidie Bwana ili tuweze kuichambua, tusaidie Bwana ili tuweze kupata kile ambacho kiko ndani ya mstari, kile ambacho kiko ndani ya hilo neno, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achilia hiyo neema, achilia hiyo neema, achilia hiyo neema, achilia hiyo neema. Mwaka uwe Bwana, usiishe bila kusoma neno, usiishe bila kumaliza Biblia, usiishe bila kumaliza Biblia. Ninaweka agano, ninaweka agano, ninaweka agano, ninaweka agano katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ya kwamba mwaka huu, ya kwamba mwaka huu usiishe bila kusoma neno, usiishe bila kumaliza Biblia. Tusaidie Bwana, tusaidie Bwana. Achilia roho ya uvumilivu, achilia roho ya uvumilivu, uvumilivu wa kusoma neno, uvumilivu wa kufuatilia neno, uvumilivu wa kufuatilia maandiko, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Iachie hiyo neema, iachie hiyo neema. Mungu wa majeshi, Mungu unayeweza, Mungu unayefanya, Mungu unayetenda, Mungu uliyejaa heshima, tusaidie Bwana. Tumedhamiria mwaka huu, sisi kanisa la Disciples tumedhamiria Bwana ya kwamba tutasoma neno, ya kwamba tutasoma neno, tutalifuatilia neno, tutalifuatilia neno. Tumedhamiria Bwana, makundi kwa makundi, mmoja kwa mmoja, tumedhamiria Bwana ya kwamba mwaka huu lazima tusome neno, lazima tusome neno. Tunaitamka bidii, ninaitamka bidii, bidii ya kusoma neno, natamka bidii ya kusoma neno, ya kufuatilia neno, ya kusoma neno, ya kufuatilia neno. Natamka bidii ya kulifuatilia neno. Rabababababa, reboshatarabase, rebosheketara, reboshandarabasika. Hiyo bidii inapandwa, hiyo bidii inapandwa, hiyo mbegu inaota, hiyo mbegu inaota, hiyo mbegu inaota, hiyo mbegu inaota ya kusoma neno. Yawezekana mwaka jana haukusoma neno vizuri, yawezekana mwaka juzi uliweka uzembe, yawezekana mwaka uliopita uliweka uzembe, lakini ndani ya mwaka huu, lakini ndani ya mwaka huu dhamiria kwenda kiwango kingine, dhamiria kwenda kiwango kingine, katika jina la Yesu. Oh, rabashanda rabasika reboshekete rebasika. Dhamiria mwaka huu kuweka hatua nyingine tena, ya kwamba lazima umalize Biblia, ya kwamba lazima uombe, ya kwamba lazima uombe, ya kwamba lazima uombe, ya kwamba lazima uombe, katika jina la Yesu. Mshangilie Bwana kwa ajili ya ombi letu la pili. Mshangilie Bwana kwa ajili ya ombi letu la pili. Unaweza ukafanya zaidi ya hapo. Mwambie mwenzako bado hitaji la mwisho. Mwambie mwenzako bado hitaji la mwisho. Mwambie usichoke, jitie nguvu. Hitaji letu la mwisho la tatu siku ya leo, Linatoka kwenye kitabu cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura ya pili na lile fungu la pili. Timotheo sura ya pili na Timotheo wa pili sura ya pili na mstari ule wa pili. Maandiko yanasema hivi: na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo wakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Hapa tunapata neema ya kuwafundisha wengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Tumwambie Mungu atupe neema ya kuwafundisha wengine. Hiki ambacho tunakielewa, Mungu aachilie neema ya kuwafundisha wengine. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako jioni ya leo, kwenye ombi hili la leo, ombi langu la mwisho siku ya leo, naomba unipe neema, naomba unipe neema ya kuwafundisha wengine, ya kuwafundisha wengine. E Bwana Yesu, kama ulivyotuagiza kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 28 fungu la 19 na lile la 20, ulisema ya kwamba enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. E Bwana Yesu, achilia neema ya kufundisha, achilia neema ya kufundisha. Nisaidie kuwafundisha wengine, nisiwe mchoyo wa kuwafundisha wengine. Nisaidie Bwana, nitoke hapa niende kwa watu nikawafundishe, nikawafundishe hiki ambacho umekiweka ndani ya moyo wangu, hiki ambacho umekiweka ndani yangu. Nipe neema ya kuwafundisha wengine, ya kuwafundisha wengine katika jina la Yesu. Hebu tamani hiyo neema jioni ya leo, tamani hiyo neema jioni ya leo, tamani hiyo neema jioni ya leo, tamani hiyo neema jioni ya leo. Raba shanda rabasika, rebo shanda rabakusi, rebo shanda rabasika, rabakuderebasiyanda, rego shanda rabasikata, rebo shanda rabakusika. Baba, kama unavyotusaidia, kama unavyotuwezesha, liwezeshe kanisa lako, wawezeshe watu wako, wakawafundishe wengine, wakawafundishe wengine ili neno ambalo Bwana wamekuwa wakilisikia, wamekuwa wakijifunza, wamekuwa wakisikia Bwana, lisiishie ndani ya mioyo yao, lisiishie ndani ya maisha yao, liwafikie na watu wengine, liwafikie na watu wengine. Achilia neema ya kufundisha, achilia neema ya kufundisha. Kila mmoja mmoja Bwana, mpe neema ya kufundisha, kulifundisha neno lako, kulifundisha neno lako, kulifundisha neno lako, maana ni agizo lako. Ulituagiza ya kwamba tuwaendee mataifa, tuwafanye wanafunzi wako na tuwafundishe Bwana, na tuwafundishe Bwana. Sio agizo la mchungaji, sio agizo la mitume, sio agizo la manabii, ni agizo la Wakristo, ni agizo la Wakristo ya kwamba tunawajibika kuwafundisha wengine, tunawajibika kuwafundisha wengine. Lisaidie kanisa lako, kanisa la mahali hapa Bwana, liwe ni kanisa ambalo linawafundisha wengine, liwe ni kanisa ambalo linawafundisha wengine, linawaelekeza wengine, liwe ni kanisa ambalo linafundisha wengine, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mtume Paulo akamwambia Timotheo ya kwamba yale niliyokufundisha wafundishe na wengine, yale niliyokufundisha wafundishe na wengine. Baba, tazama, ikiwa ni mwaka wetu wa tatu kuwepo mahali hapa Bwana, nimewafundisha mambo mengi, nimewafundisha vitu vingi. Wasaidie Jehova, na wao wakawafundishe wengine, na wao wakawafundishe wengine, na wao wakawafundishe wengine. Wapandishie viwango, e Bwana, wape viwango vya kufundisha, wape viwango vya kulifafanua neno, wape viwango vya kulifafanusha neno, wape viwango. Achilia mafuta ya ualimu, achilia mafuta ya kufundisha, achilia mafuta ya kufundisha. Watakaposimama na kuwafundisha wengine, watakaposimama na kuwafundisha wengine, neno Bwana likamiminike ndani ya mioyo yao, mafunuo yakamiminike ndani ya mioyo yao, katika jina la Yesu. Nakushukuru Bwana kwa uaminifu wako na kwa upendo wako, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen.